Ujumbe wangu wa siku hii ya leo. Nasoma katika Biblia kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 22. Biblia inasema katika Marko sura ya 9 mstari wa 22, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Mara nyingi amefanya nini? Amemtupa katika moto na katika maji ili afanye nini? Ili apate kufanya nini? Nia yake ni kutaka kufanya nini? Nia yake nia ya huyo mtu, nia yake siku zote ni kutaka kumwangamiza. Na amejaribu kumwangamiza kwa design ngapi? Moja, anamtupa katika nini? Moto. Lakini vingine anamtupa katika nini? Maji. Biblia inaendelea kusema, lakini ukiweza, sikiliza hii hapa, napenda bei yake. Anasema lakini ukiweza, yote yanawezekana kwake anayefanya nini? Kwake anayeamini. Lakini ukiweza, ukiweza nini? Ukiweza kusema. Nilikuwa nampenda huyu mtu. Huyu mtu ni mtu mmoja alimfuata nani? Yesu. Akawa anamlalamikia Yesu, anamwambia Yesu, kuna tatizo lipo kwa mtoto wangu. Huyu mtoto anapagawa na mapepo. Ni sawa na wewe una tatizo labda lipo kwa mume wako, una tatizo lipo kwa mtoto wako, una tatizo lipo kwa mama, una tatizo lipo kwa mjomba, una tatizo lipo kwa binamu, lakini huyu tatizo lake lilikuwa lipo kwa mtoto wake. Anamwambia Yesu, mtoto wangu huyu anapagawa mapepo, na huyu pepo anapomuingia kazi zake ni mbili, huwa anampeleka ajitupe kwenye moto, huwa anamuingia ili ajitupe kwenye maji ajiangamize. Kwa nini nimekuja na somo hili la kung'ang'ania kutoka au kukombolewa katika eneo ambalo limekuzuia kwa muda mrefu? Kwa sababu nia ya shetani ni kufanya nini? Kukuangamiza. Mambo matatu Biblia inasema, mwizi haji ila aibe, avunje na kuharibu na kuua. Mwizi haji ili afanye nini? Afanye nini? Avunje. Mwizi kwani akija nyumbani kwako anaacha kuvunja? Anafanya nini kitu cha kwanza? Anavunja. Akivunja anakuja anaharibu mali zile ulizochuma wewe kwa muda mrefu. Inawezekana aamue achukue zile vitu au apasue pasue au wafanyaji wanajua wenyewe wanapofanya, lakini nia yao ni kukunyang'anya vile vitu ambavyo umefanya nini unavyo. Lakini ukiwa mbishi zaidi wanafanya nini? Wanakuua. Wakikwambia toa hiyo hela ukakataa, anasema mbishi mara ya kwanza, toa hela mara ya pili. Siku moja na mimi nilikuwa nasafiri miaka fulani, nikafika mahali moja wanaita Kona Mbauda, ilikuwa majira ya saa 9 saa 10. Nikasema huku ni mtaani kwetu, hamna mtu ananifanya kitu. Nikashuka na hiyo barabara, nasema naenda zangu sasa nyumbani, lakini wakati nashuka ghafla wakatokea wanaume wanne. Walipotokea wale wanaume wanne, na mimi sikuwa na hofu wala uoga, nikasema hawa labda na wao wanaenda kwenye mishe zao. Kwa hiyo mimi sikuwa natembea kwa uhofu wala kwa uoga, lakini tu nilichokuja kushtuka, nimewekewa, kuna kabali wakikukaba inaitwa vice. Niliwekewa vice moja, hata shingo haitingishiki na mwili huu hata kujigusa hamna. Nilichojishtukia yani na walinisachi pale pale, nikapigwa pale pale. Mwisho jamaa mmoja wa Toyo ndo akatokea akasema, huyu mbona ni mtu fulani, wewe umefanyaje? Kama ajui hivi. Akanichukua akanipeleka nyumbani kunisaidia. Lakini baadaye siku za usoni nilipokuwa nachunguza, wale watu sio watu wa mbali, ni watu ambao tunajuana kabisa, ni watu ambao tunafahamiana kabisa, ni watu ambao ni masela kabisa. Lakini kama huyu mtu wa karibu anaweza akakung'ang'ania akakunyang'anya ulicho nacho, je, shetani ambaye hakujui, ambaye hana ukoo na wewe, Ambaye hana ujamaa na wewe, ambaye hana na urafiki na wewe, unadhani anafanya nini kwako? Shetani hawezi kukuachia ukawa na furaha hata siku moja. Shetani hawezi kuruhusu ukawa na amani hata siku moja. Shetani hawezi kukuruhusu ukapata kile unachotegemea kukipata kirahisi hata siku moja. Wewe hujaonaga watu, mimi na